Makatibu sheria na watunza kumbukumbu, mnafahamu umuhimu wenu kwenye taasisi yetu na mmekuwa nguzo kubwa kwa ofisi hii. Kwa katika utendaji wenu wa kazi, yamkini mmekutana na changamoto za hapa na pale, na changamoto hizi zinatofautiana kati ya mkoa mmoja na mkoa mwingine, na mimi nimekuwa nikipata taarifa zenu. Kwa hiyo nikasema tutumie fursa hii ya siku mbili ya kujadiliana na kutafuta suluhu ya changamoto ambazo tunakabiliana nazo kwenye utendaji wetu wa kazi ili tuboreshe utoaji wetu wa huduma. Lakini pia tutakumbushana basi kuna mambo ambayo pengine kwa sababu ya muda kupita kutokana na mabadiliko mbalimbali ambayo yametokea katikati hapa, basi tukumbushane. Lakini ninyi ndio front desk yetu, mnahudumia wateja wetu kwa mara ya kwanza, ndio sura ya ofisi yetu. Tunazo ofisi chache ambazo zina watu wa mapokezi, lakini hata katika hizo ofisi bado watu wa mapokezi wanawapokea tu hawa watu na kuwaelekeza mahali pa kwenda. Lakini ninyi mmekuwa mkipata fursa sasa ya kupokea majalada, ya kuhudumia wateja wetu. Namna gani basi tuwahudumia wateja? Ni kati ya mambo ambayo tutayajadili katika kikao hiki. Customer care management. Wapo wateja wetu wanatoka kwenye ofisi zetu hawajaridhika na huduma walioipata. Tunapokea majalada na ninyi ndio mnaosimamia mfumo. Kwa nikizungumza na wakuu wa mashtaka wa mikoa na wilaya kuhusu usimamizi wa mfumo. Hili ni eneo ambalo tumesema tutalisimamia kwa nguvu zote. Na niwaombe basi, nimekuwa nikilisisitiza hili kwa wakuu wa mashtaka na niliseme tena kwenu. Hatutamvumilia mtu yeyote ambaye atacheza na mfumo. Hatutavumilia. Kwa niwaombe mkausimamie na mkautumie mfumo. Mfumo huu unatusaidia katika mambo mengi sana. Katika mfumo tutapata takwimu sahihi. Ndio maana leo tumemwalika mtakwimu. Lakini sio kumwalika tu. Huyu ndo mtakwimu wa kwanza kuajiriwa kwenye hii ofisi. Na tumesema tuwe na mtaalamu atakayesimamia eneo hili la takwimu. Kwa nini? Takwimu zinatusaidia katika kufanya maamuzi na kupanga mipango yetu ya maendeleo. Kupitia takwimu tutajua mahali gani panahitajika resources nyingi kiasi gani. Takwimu sahihi tutazipata kupitia mfumo. Kwa hiyo niwaombe kwenye eneo la mfumo mlisimamie vizuri, pamoja na mafunzo mtakayoyapata, lakini kwenye utendaji wa kazi nataka mfumo huu muusimamie vizuri na tukabadilishe mfumo wetu wa utendaji kazi. Tunataka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iwe ni ofisi bora, iwe ni ofisi bora katika maeneo yote, iwe ni ofisi bora katika usimamizi wa kesi, uendeshaji wa kesi, lakini na namna tunavyofanya kazi zetu. Kuweni wazi kuchangia pale mada zinapowasilishwa, lakini siku ya kesho tutakuwa na muda wa kutosha wa kusikiliza kutoka kwenu. Najua mnayo mengi sana, eh?
Mazuri ambayo yanaweza kutusaidia ofisi yetu ikaimarika. Kwa hiyo tutakuwa tayari kuwasikiliza. Mimi na timu yangu ya management kesho kwa masaa ya kutosha tutakaa hapa kusikiliza kutoka kwenu. Mtuambie tufanye nini ili kuboresha utendaji wetu wa kazi. Mtuambie wapi mnadhani tukirekebisha tunaweza tukaimarisha ofisi yetu. Kwa hiyo tutakuwa tayari kuwasikiliza na tuwaahidi kwamba yale mtakayotuambia basi tutayachakata na yanawezekana kufanyika kazi, kufanyiwa kazi, tutayafanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo.
Kwa ajili ya kikao kazi kwa ajili ya makatibu sheria pamoja na watunza kumbukumbu. Wote kama mnavyofahamu tulikuwa na mafunzo elekezi kwa ajili ya makatibu sheria wapya ambayo yalikuwa yafanyike kwa muda wa siku 5, lakini yalifanyika kwa muda wa siku 3 ambayo yameisha jana. Lakini mkurugenzi wa mashtaka uliona ni vema kwa siku 2 hizo zilizobakia basi makatibu sheria hawa ambao tayari wapo ni wa zamani basi waweze kushiriki siku 2 hizi kwa ajili ya kikao kazi, ambapo kama ratiba yetu inavyoonyesha watapitishwa katika mada mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia katika utendaji kazi wao, na pamoja na mambo mengine, mada kubwa itakuwa kuhusiana na miundo ya kiutumishi, masharti ya ajira na majukumu ya kada ya makatibu sheria. Huu ni muundo mpya ambao wengi bado haujafahamu vizuri. Najua kutakuwa na maswali mengi, lakini mada hii itakapowasilishwa basi nafikiri majibu yao watapatiwa. Pamoja na hilo, tutakuwa na ishu ya huduma kwa mteja. Hii pia ni eneo ambalo lina changamoto katika utendaji wetu wa kazi. Nafikiri baada ya kupata mafunzo haya yatawasaidia. Lakini pamoja na hayo, mkurugenzi wa mashtaka, jambo kubwa kabisa ni kwamba makatibu sheria walisema wana jambo lao ambalo wanataka kuongea na wewe mkurugenzi wa mashtaka pamoja na management. Hivyo ni wasihi utakapowafika wakati wa kuwasilisha hilo jambo lenu, basi mtumie nafasi hiyo vizuri na muweze kuwasilisha hilo jambo, ili kama kuna changamoto zozote basi ziweze kufanyiwa kazi.
Kikao hiki kilichotukutanisha leo kitatusaidia sana katika mambo mengi ya kiutendaji kazi katika kada yetu. Kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo kama makatibu sheria katika utendaji kazi, na changamoto hizi zitakwenda kutatuliwa leo katika mafunzo haya ambayo tunakwenda kupatiwa. Ni kuhusu customer care ambayo sisi kama makatibu sheria ndio tunaohusika zaidi katika kuwapokea wageni wetu katika ofisi zetu na kuwahudumia. Hivyo suala hili la customer care tutakwenda kujifunza vizuri na tutaongeza weledi katika kupokea wateja wetu na kuwasikiliza na kuwapa majibu ambayo yatawaridhisha ili watakapotoka nje ya ofisi yetu wakapate kuitangaza vizuri NPS.
Kwa majina naitwa Shabani Ramadhani, ni katibu sheria natoka mkoa wa Singida katika ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Tupo katika kikao kazi hichi hapa Dodoma takribani kwa siku 2 sasa, na tupo kwenye kikao kazi hichi kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali, na changamoto hizo zikiwa zimeelezwa na mkuu wetu DPP, mkurugenzi wa ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Lakini naweza kusema chache katika hizo ambazo kwa amezieleza ilifu katika kazi yetu ili tuweze kuhudumia wateja wetu vizuri. Lengo na dhumuni katika kikao hichi zaidi ilikuwepo ni kufundishwa zaidi katika namna ya kutumia mfumo wetu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kuhudumia wateja. Na nafikiri mfumo huu utatusaidia sisi zaidi katika kujua movement ya majalada kutoka kwa makatibu sheria kwenda kwa mawakili, kutoka kwa wakili kwenda kwa mkuu wa kitengo, amini inamaanisha ni RPO, na kutoka kwa RPO kurudi kwa makatibu sheria. Hivyo dispatch ziwe zinajulikana katika mfumo ili tujue kabisa majalada yanatoka wapi na yanakwenda wapi. Hivyo katika kikao hichi kimetuongeza sisi weledi zaidi